Mimi ni coordinateur wa wazalendo wa Coalition Nationale wa cadre politique, yani aile politique.
Leo mko ndani ya jiji la Sange, umekuja na ujumbe gani kama coordinateur wa Coalition Nationale ya Wazalendo?
Naweza kusema ya kwamba tunamshukuru Mungu ambaye ametupa kibali leo kufika tena hapa Sange. Na pili, namshukuru Rais Garant de la Nation Felix Tshisekedi Fatshi Béton comme commandant suprême de l'armée ou de l'institution de la République démocratique du Congo. Na tatu, na shukuru wazalendo wote kwa jumla, wazalendo wa Nord Kivu, wazalendo wa Sud Kivu, fasi zingine zote ambapo Coalition Nationale yetu inafika, wazalendo wote ambao wanaongozwa na General Kamama Mbigirwa ambaye anaongoza wanajeshi wa uzalendo wa Coalition Nationale. Na pia tunawashukuru raia wote wa Kongo ambao hawakulala, na pia tunashukuru makanisa zote, wachungaji wote, waombaji wote ambao wanaendelea kuomba Mungu ili Kongo ipate amani. Maana nchi ya Kongo imekuwa kama vile milima Bashani ambao milima ingine imeshikilia wivu. Maana Kongo tunakuwa na mali nyingi na tunakuwa na nchi yetu kubwa, na hapo sasa watu wote wanatamani nchi ya Kongo. Basi maombi ya Wakongomani imefanya leo tuwe hapa Sange na kujitoa kwa vijana. Tuliposema vijana mkubali kuingia ndani ya jeshi ya uzalendo, tupiganie nchi, maana hawa warugaruga wamekuja kukamata kubarikanize nchi yetu. Wao ni vijana na sisi vijana wa Kongomani tu vijana, lazima vijana waingie tupiganie nchi yetu. Na vijana kwa wingi wameingia kama unavyoona. Wazalendo ni wengi sana. Kwa hiyo nashukuru vijana wazalendo kwa wito wamesikia na kwa kujitoa kupigania nchi. Nitete hawa wazalendo kama hawa warugaruga wa AFC M23 kama leo wako Kinshasa, lakini kwa sababu vijana wamejitoa na wamejitoa kupigania nchi, wameweza kuzuia na adui leo amerudia. Diplomasi imeingilia, lakini resistance de notre voyant combattant imetuma wale wa AFC M23 wasiweze kuendelea. Wana journaliste, kwa habari ya amani tunaambia wakaaji wasiregee pale tunapotazama kwamba amani inakuja, hapo ndipo uharibifu unaingia. Uharibifu unaweza kuingia namna gani? Wakati wakaaji hawatatambua kwamba hawa vijana wazalendo wana haki ya kula. Lazima wakongomani walio ndani ya nchi ya Kongo na ambao wako nje ya nchi ya Kongo waendelee kufanya michango, kwa sababu hawa wazalendo hawana sapoti ya chakula. Chakula ambayo tunapewa ni ndogo. Disons le général de la coalition nationale Kamama bamupatie 40 sac ya bunga na iko na elfu ya wanajeshi. Unaona kama ile ni shida. Kwa hiyo natamani wanajeshi wawe discipline, wasiibe cha mtu, na raia ya nchi ya Kongo tuendelee na ile mchango yetu kusapoti hawa wazalendo wapate chakula. Ndio maana tunaalika wababa walio nje ya nchi na wamama walio ndani ya nje ya nchi na wengine wakongomani walio ndani ya nchi, michango tuendelee kuchanga kwa sababu vita yaisha. Adui ametoka, lakini amefanya plan B. Plan B ya adui ni kuzunguka apite mumilima yote akonkilire chaîne de Mitumba ya Bukavu, chaîne de Mitumba ya Moyen et Haut Plateau ya Uvira na Fizi, ili angalie namna gani ataweza kufoncer hadi Kalemi. Na ndio maana umeona General Kamama comme coordinateur militaire wa coalition nationale amesema hapana, il faut adéployer majeshi ipande hadi Rurambo kuzuia plan B ya adui ambayo analenga kupiganisha nchi. Ndio maana tunaalika Garant de la Nation Felix Tshisekedi aendelee na diplomasi, hali akijua kwamba wazalendo wanamtegemea kama gisa anavyopatia wanajeshi wa FARDC chakula Na motivation pesa, apatie pia wanajeshi wa uzalendo nao pesa. Mpaka leo tunasikia pesa zimekuja, lakini hatujui pesa ziko wapi, na wazalendo wa zone ya Uvira hawayapata hata sanfra mpaka hivi. Na hawa wazalendo ni wa responsable, wana wabibi na wana watoto. Kwa hiyo ndio maana tunalia kwa Garant de la Nation, tunalia kwa president wa Assemblée Nationale, tunalia kwa president wa Sénat, tunalia kwa madame la premier ministre, waangalie namna gani ya kufanya harakati nzima. Wazalendo ni wa responsable, wako na babibi, wako na watoto, wanasomesha na wanapanga manyumba. Kwa hiyo tunaomba wazalendo wapate motivation ili waweze kupata angalao na motivation ya kupanda kumilima kwenda kutafuta yule adui na kubare njia na kukupe liaison ya adui kwenda kule Minembwe kuunganisha hadi Fizi. Kwa hiyo ndiyo tunasema na wakaaji waendelee kuomba Mungu amani, kama vile general wetu amesema kama Mbigirwa wa coordination militaire coalition nationale ambayo inasimamiwa na Dadi Saleh Kinshasa, kwamba wale wote ambao wamedanganyika wakatumika na adui, coalition nationale ambayo inaongozewa kijeshi na General Kamama amesamehe kwa sababu anaendelea kufata mibeko ya Garant de la Nation. Amesema kama hakuna mareglement de compte, maana watu wote walikuwa wanatekwa na walikuwa oblige kutumika na ule muasi, na amesema kwa mwisho yule ataendelea sasa kuonekana ni biria wa adui, huyo ndiye watadili naye. Kwa hiyo mimi kama coordinateur politique wa coalition nationale Samadari Mwami Wembasi, tunaomba amani Sange, amani Luvungi, amani kwa wakongomani wote na amani kwa province ya Sud Kivu. Asante.
Sana mtangazaji.
Labda ungejitambulisha ili watazamaji wajue jina na wajue wanaongea na nani.
Mimi ni General Kamama Mbigirwa na salimia president wetu Tshisekedi Tshilombo na population yote ya Kongo.
Ndio kiongozi, leo ni
Mimi nimekuja kuambia waraia wa Sange tumetekwa hapa, adui aliingia na sisi tuisharudilia mingine yetu, tunasema amani amani. Nikiwazi wakaji walikuwa wanazania kama FARDC na wazalendo hawatarudia tena, na wengi walikuwa waishadanganika kwanza tumika na adui. Sisi hatutafatana na wale, tunasema ni amani amani, tusahau yenye ilipita, tuendeleshe ingine. Ule mwenye taongezea kutumika na adui ndio tutafatana naye, lakini upande wetu tunasema amani amani.
Na ikiwa umesikia kuna yule ameshika mwingine, kuna yule ameiba telefone, unasema nini kama ujumbe?
Kama ujumbe napatia population, ule mwenye ataiba simu tukimkamata tunamkabidhi leta.